Nashukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo Mungu ametupa. Jina langu ni Mchungaji Benson Solomoni Kimweri. Niko katika chuo hiki nikitumika kama mkuu wa chuo. Tumeona vituo vingi hasa kule Bumbuli hospitali yetu. Tumeona inafanya kazi vizuri na amekuwa akijitahidi kupambana kuona kwamba anafufua baadhi ya vitu ambavyo kimsingi vilikuwa kama si kufa basi vilikuwa vinaelekea kufa. Na pamoja na hayo pia tumeona hata kipindi chake makanisa mengi yamefunguliwa katika sharika nyingi zimefunguliwa, na kipekee majimbo, tunaona jimbo la Magharibi sasa limeongezeka. Hizo zote ni kuona kwamba kanisa linakuwa, lakini kipekee ni jitihada zake, kwa maana ya kwamba kuwatia moyo watumishi na kuona kwamba basi watu wanaingia kazini kutumika na kumtumikia Kristo kwa uaminifu.
Langu naitwa Charles Yohana Nyelo, ni mwanafunzi wa uinjilisti mwaka wa pili katika chuo cha Biblia Vuga, natokea usharika wa Korogwe, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, jimbo la Tambarare. Ni miaka mitatu sasa kwa Baba Askofu Mhashamu Dr. Msafiri Mbilu katika kipindi cha uongozi wake. Kwa kweli tunajivunia kumpata baba wa namna yake, hasa sisi wanafunzi ambao tuko hapa. Amekuwa rafiki kwetu, amekuwa ni baba, amekuwa ni mwalimu, amekuwa akitutembelea mara kwa mara, amekuwa akitufundisha wakati mwingine, amekuwa akitufundisha nyimbo, kutufundisha mafafanuzi katika utumishi huu na kutupa maadili mazuri ya kwenda kutumika shambani mwa Bwana. Kwa hiyo tunamtakia heri na mafanikio na baraka za Mungu katika kipindi chote cha utumishi wake. Mungu aweze kumsimamia na kumuongoza ili na sisi nasi ambao tunaandaliwa hapa tutakapotoka tukampe ushirikiano ambao unahitajika ili kufanikisha maono na malengo aliyokuwa nayo. Kipekee tunamuombea, tunamweka mikononi mwa Mungu, tunatoa wito kwa watumishi wenzetu kuendelea kushikana na kumpa ushirikiano ili baba yetu huyu aweze kutimiza na kufanikisha mafanikio na malengo na maono ambayo yuko nayo juu ya dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki.
Jina langu ninaitwa Emmanuel Joseph Mkongwi, ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia Vuga, nimetokea usharika wa Pangani, jimbo la Pwani. Kiukweli ninayo furaha sana kwa kuzungumzia miaka mitatu ya uongozi wa Baba Askofu Mchungaji Daktari Msafiri Joseph Mbilu. Haswa sisi wanafunzi wa chuo cha Biblia Vuga hapa, amekuwa karibu na sisi, amekuja zaidi ya mara moja, lakini siku moja alikuja kwa ajili ya kutufundisha uimbaji na akakaa na sisi zaidi ya masaa mawili. Lakini zaidi ya yote akasisitiza juu ya uimbaji wa liturujia pamoja na nyimbo na matumizi sahihi ya kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Zaidi ya yote alituasa sisi kama watumishi tunapomaliza mafunzo haya tusiende kuipotosha jamii na kanisa, tukatekwa na mafundisho ya mitandaoni na mafundisho ya manabii na kuanza kuhubiri kinyume na mataratibu za kanisa letu, bali alituasa tuhubiri injili iliyo sahihi ili watu waweze kumjua Kristo na kumfuata. Zaidi ya yote kufuata misingi ya kanisa letu la KKKT.
Jina langu mimi ni Loveness Isaac Mgonda, niko katika chuo cha Biblia Vuga, niko mwaka wa pili, kozi ya uinjilisti. Nikianza kuzungumzia miaka mitatu ambayo Baba Askofu amekaa kazini, kwa kweli amekuwa ni baba mwema sana kwetu, ametuelekeza, ametufundisha, lakini amekuwa pia ni baba ambaye anakujaga hapa chuoni. Akija hapa chuoni kwa kweli alikuwa anatufundisha mambo makubwa sana ambayo ni ya msingi na yenye umuhimu sana. Tukitoka hapa twende tukayafanyie kazi. Baba alikuwa anatusisitizia sana swala la mafundisho sahihi. Haya mafundisho sasa baba alikuwa anatusisitizia kwamba tukiondoka hapa basi twende tukaeneze injili ambayo ni injili sahihi na tusiende kupotosha watu. Ametufundisha, ametuelekeza, lakini pia kama baba sehemu ya kuonya, alituonya, kwa kweli ninayo mengi sana ya kumzungumzia baba, ni mazuri mno. Lakini pia baba huyu huyu alikuwa akija hapa chuoni ametufundisha na nyimbo. Baba ni mwimbaji mzuri, ametuelekeza na nyimbo namna ya kuimba, kwa sababu pia sisi tuko shambani mwa Bwana, tukienda lazima tutapita katika maeneo mengi katika kufundisha, katika kuimba. Kwao ni baba kwetu sana. Nimtakie heri na baraka za Mungu. Mungu aendelee kumtunza, Mungu aendelee kumfunika na kumbariki zaidi. Kitu kilichoko ndani yake baba kiendelee kukua zaidi na zaidi, lakini kila ambacho ametugawia na sisi Tunaahidi kukifanyia kazi na kukieneza kwa usahihi.
Naitwa Emmanuel Kamazima, ni mhasibu wa Chuo cha Biblia Vuga. Kwamba ninazungumzia miaka mitatu ya askofu wetu Daktari Msafiri Joseph Mbilu. Kusema kweli, sisi kikubwa katika mengi ambayo ninayaona hata watu wakizungumza, pamoja na hayo, jambo kubwa la kumshukuru, tunashukuru kwa ajili ya kuhakikisha anasimamia mali za dayosisi hizi ambazo tumekuwa tukiziona, ambazo tulikuwa tunaona maneno mengi kuhusu hizi mali, kuzikamata, kufanyaje, lakini yote haya tumeona yakiendelea kuyafanyia kazi kwa kasi ya ajabu na vitu tukiona vikifanyika. Shauri langu au wito wangu kwa wanadayosisi ni kuendelea kumpa nguvu na kuweza kumsikiliza katika yale tunayoelekezwa kulingana na maono yake. Tusaidiane naye katika kuhakikisha tunalipa hili deni la dayosisi, na kwa sehemu kubwa kulingana na nguvu ambayo nayo na marafiki ambao jinsi ambavyo anashirikiana na watu vizuri na kutoa taarifa katika vipindi kwa wakati, tumefikia wapi. Ni mtu ambaye tunatamani kumuona tukimtia moyo na kusaidiana katika kulimaliza ili kazi nyingine za dayosisi ziendelee na tukaione maendeleo mengine makubwa ya dayosisi hii.